Upendo na neema ya Mungu viwe pamoja nanyi. Sabato ya leo, namna nilitangaza, ni sabato maalum. Ujumbe ambao tumeupokea tangu asubuhi kupitia mafundisho ya asubuhi iliyotuonya katika mambo ya mvalio, pendo ambao Mungu ametutendea kupitia wimbo ambao wamama wameutoa kufuatana na mapendo, upendo ambao Mungu anatutendea na ameupangilia katika maisha yetu. Anamwalika kila mmoja afungue moyo wake ili apate nafasi katika maisha yake. Ujumbe maalum, nilisikia pale tu neno moja, umutima. Hiyo ili nijaribu kunipatia maelezo na mchungaji Ndibanoga kanieleza kwa mafupi. Ujumbe ambao ni wa maana na wakati ambao tunauishi ni wakati ambao ni lazima tumkubali Yesu Kristo katika maisha yetu. Na huo ndio mwito wa kila siku na kila dakika tunaposhiriki ibada mbalimbali kanisani. Roho wa Mungu atawale maisha yetu na mioyo yetu ili tupokee ujumbe, na Mungu yeye ni mwenye upendo, yu tayari kutawala maisha yetu. Mubarikiwe na Bwana waimbaji. Sabato ya leo ni sabato ya mashauri. Nimechunguza ya kuwa tuna makanisa mengi wameendesha uchaguzi katika makanisa yao. Sijui kama nanyi pia mmechagua wa viongozi wapya wa mwaka wa 2023. Si mmemaliza? Sawa. Kwa hivi mashauri haya yatatolewa kwa wote ambao wamechaguliwa kuwa wa viongozi katika makanisa. Na mashauri haya yatatolewa kwa ajili ya wale ambao wamechaguliwa wawe viongozi katika idara mbalimbali ya kanisa. Wawe wazee wa kanisa, wawe wadiakoni, hata wawe viongozi katika mawilaya. Wote wale nitawatolea mashauri kupitia maandiko matakatifu. Na hawa wa viongozi ambao wameteuliwa nimewatangaza mbele zenu, nao ni mashauri ambayo yatasaidia kila mmoja. Nasi pia kila mmoja ambaye una kazi kanisani, sio tu kwa wale ambao walichaguliwa, hata na kwa kila mshiriki kanisani atambue ya kuwa mashauri ya leo yanahusu kila mmoja. Ndiyo maana fundisho letu linasema siri ya kufaulu katika kazi yako. Siri ya kufaulu katika kazi yako. Kila mmoja hapa ana mpango wa kazi. Awe mu biashara, awe mlimaji, awe mfugaji, awe kazi ya kielimu, ya kiganga, kila mmoja ana kazi katika maisha yake. Lakini chunguza, hakuna yule ambaye anaweza kapangilia awe na kazi na ashindwe. Kama unaenda kwenye shamba, unaenda kuendesha mlimo, unapangilia tu upande kwa wakati na wakati ambao unafaa upate kuvuna. Hakuna yule ambaye anaweza kaenda shambani napopanda mbegu sasa baada ya miezi mitatu na utafurahia wakati mvua imeharibisha mavuno yote. Wawe wanafunzi nao pia wanapopangilia waendeshe masomo, hakuna yule ambaye anaweza kaenda kwenye masomo na ashindwe. Wanafunzi wote naamka asubuhi na kwenda kwenye masomo wanapokuwa na tumaini ya kuwa nao wataweza. Mipangilio ya biashara ambayo wengi wanaendesha sasa, hakuna yule anayeweza kuendesha biashara Na afike mwisho amepoteza pesa zote, amerudi huko zote ambazo alikuwa amezieneza zote anazikosa. Hakuna. Kila mmoja anahitaji abarikiwe na apate faida. Sio tu mipangilio ya kubarikiwa kipesa, lakini na mipangilio hata ya kiroho nayo pia. Hakuna yule ambaye amepangilia ya kuwa aharibiwe ubie atupwe katika moto. Hakuna yule ambaye amepangilia ya kuwa akose uzima wa milele. Kila mmoja nikiuliza hapa, ni nani anayepangilia napenda Yesu akija mara ya pili aokolewe? Kila mmoja atanyosha mkono. Na kazi ambazo mmetolewa, kila mmoja ametolewa kazi yake. Hakuna yule anapenda awe ameshimikwa kama mzee wa kanisa, kwa mwisho watangaze ya kuwa hawakufanya kitu. Kila mmoja anapangilia kanisa ipate kubadilika. Wawe waimbaji ambao wanaimba mara na mara, ndio maana hata wanaendesha repetition kila siku ili nyimbo zipate kutoa na kuleta faida na kuleta changamoto na kuleta mafundisho ya kiroho katika maisha ya kila mmoja. Siri ambayo itakusaidia ili ufanikiwe katika kazi yako ni siri gani? Wawe watoto, wawe wazee, wawe wa vijana, wawe wa mama, wawe wa baba, kila mmoja ana kazi tena katika kanisa. Sasa siri ni gani itakayokusaidia ili ufaidike na ufaulu katika kazi yako? Anayejibu swali hilo na kututolea siri ambazo zitasaidia kila mmoja, nami atanisaidia, ni siri ambazo mtumishi wa Bwana katika maandiko matakatifu amezitoa. Wale ambao wanakuwa na Biblia zao mnaweza mkazichukua, tutatafakari katika maisha ya mtumishi mmoja ambaye mnamfahamu vizuri, ambaye ni Nehemia. Nehemia mnamfahamu. Wale ambao wanakuwa na Biblia ya Kiswahili, Nehemia anaonekana baada ya Ezra, mtumishi wa Mungu ambaye amechukuliwa mara ya pili miongoni mwa wale wamekuwa watumwa kutoka Yerusalema. Anapokuwa mtumwa huko Siria, lakini anaendesha maisha anapotoka huko katika utumwa, kwa sababu amesikia na kupokea ujumbe ambao ni ujumbe wa huzuni, kwa sababu wameharibisha mji wa Yerusalemu. Na kuna siri ambazo alizitumia alipokuwa amepokea ujumbe wa huzuni. Na kweli katika kitabu hiki cha Nehemia ameandika na anatutolea siri hizo. Niwatangazie ya kuwa ni siri nzuri ambazo zitasaidia kila mmoja, na kama hata umekisoma mara na mara, lakini ninakusii tena tukisome pamoja nao. Ni nini iliyomfikia? Ni nini? Ni ujumbe gani aliyoupokea? Ukisoma katika sura hiyo ya kwanza, jambo ambalo aliupokea ni kwenye mstari ule wa 3. Anapokea ujumbe ya kuwa Yerusalemu wamebomoa Wasuria. Walipokuwa wamebomoa ukuta, basi hata wamefikia hata na kuchoma milango yote ya upango. Nehemia Akawauliza wale ambao wamefika mara ya tatu, awaulize kama kwao maisha ya huko na mji umeonekana kama hali gani. Walipomwelezea wakasema, ndugu, wamebomoa ukuta wote, wamebomoa, wamechoma hata na milango. Basi ndiyo hali ya Yerusalemu. Ukisoma mstari wa 3 sura hiyo ya kwanza, nitasoma na ya 4. Wakaniambia, wale aliowauliza wakamwambia, watu wanaobaki wa uhamisho pale katika wilaya ni katika mateso makubwa na mashutumu. Ukuta wa Yerusalemu umebomolewa vile vile na malango yake yameteketezwa kwa moto. Siri ya kwanza kwenye mstari wa 4, anafanya nini? Ni nini anayopashwa kuendelesha anapopokea ujumbe wa huzuni? Mstari wa 4, na ilikuwa wakati niliposikia maneno haya, nikaketi na kutoa machozi na kuomboleza siku nyingine, nikafunga chakula na kuomba mbele ya Mungu wa mbinguni. Neno la Bwana. Siri ya Nehemia katika kazi, mpango huo, anapopokea ujumbe wa huzuni, akaomba na kufunga kwa chakula. Anapomtumainia Mungu, anapomwazia ya kuwa hawezi akapata suluhisho yoyote bila Mungu. Ndio maana anaendesha maombi na tena anapangilia kufunga kwa chakula, suluhisho ya magumu yote ambayo yanaweza yakakufikia katika kazi ya watumishi wa Mungu. Muwe na wakati wa maombi na kufunga kwa chakula. Unaposikia habari kuhusu kanisa fulani, unaposikia habari ya huzuni ambayo imemfikia mtumishi au ambayo imemfikia hata mshiriki fulani, uwe mzee wa kanisa, unaposikia habari iwe mbaya, chukua muda wa maombi na kufunga kwa chakula. Hiyo ndiyo siri Nehemia kaendesha, na ni siri ya maana kwa sababu wengi wana uzoefu. Wanapokuwa wamepokea habari mbaya, wanaenda kuyatangaza. Hata wakati ambao tunauishi sasa, ma WhatsApp na ma YouTube wanavitangaza vyote ambavyo ni vibaya. Lakini hiyo haitakuletea kushindwa, itakuletea kushindwa kwa sababu unaenda tangaza bila wewe kumwombea yule. Ndiyo maana kulea washiriki sasa, ndiyo maana kulea makanisa, ndiyo maana kulea watumishi wa Mungu imefika kwenye hatari. Hata washiriki nao na wachungaji nao na wazee nao wanapoona na wametambua ubaya wa mtu fulani, wanaanza kutangaza na hawajajitoa na kwa maombi na kwa kufunga kwa chakula. Ndio maana siri ya Nehemia ni siri kubwa, na wengi ambao walifaulu ni wale ambao wanaendesha maombi na kufunga kwa chakula. Na hiyo hiyo ndiyo ilikuwa siri ya Yesu Kristo. Alipokuwa akiendesha kazi hapa duniani, yeye alikuwa mtu wa maombi na hata akapangilia na kufunga kwa chakula mbele aendeshe kazi ya kutangaza Injili. Kisoma katika kitabu cha Tragédie des siècles, kwenye paragrafu hiyo inayotangaza ya kuwa inayosema maandiko matakatifu ni mulinzi wetu, les Écritures notre sauvegarde. Paragrafu ya pili inasema ya kuwa wale ambao watakuwa washindi katika magumu na katika majaribu ambayo karibuni tutayaishi na yale ambayo tunayaishi hata sasa, Ni wale tu wanaojitoa kwa maombi na kusoma maandiko matakatifu. Maombi ni silaha ya mshiriki, ya kila mmoja. Ndiyo maana Nehemia anapoendelea na siri hiyo, alipokuwa amemaliza hata maombi, ukisoma kwenye mstari ule wa 5, mstari wa 5 naendelea, utatambua ya kuwa ameomba, ameungama dhambi zake, ameombea hata taifa la Israeli, ameombea. Anatambua ya kuwa hakuna jambo lolote ambalo linaweza likaendeka isipokuwa ni kwa nguvu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Je, katika maisha yetu magumu ambayo yanatufikia na yale ambayo tunayasikia kwa watu wengine na maisha mabaya ambayo tunayasikia yamepitika katika hali fulani, je, tuna muda wa kuwaombea na kuombea hiyo gumu? Lakini kwa ufupi, tuwe watu wa maombi. Tunapomwomba Mungu, yeye ndiye mshindi aliyekuwa mshindi, na atatuwezesha tuwe washindi tukimtumainia. Nehemia amemwomba Mungu, naenda kumfikia mfalme. Anapopangilia, anatazama, anawazia kazi, anawazia hali ya kwao. Hawezi akaendesha jambo lolote asipomwarifu. Alikuwa mtu wa utaratibu tena. Niende kwenye mfalme niombe ruhusa. Alipomwelezea mfalme, mfalme akasema hata nitakutolea msaada, mbao tazichukua uende ukajenga. Siri ya pili ni katika mstari ule wa 11. Akaomba ruhusa ya kuwa basi mfalme, niruhusu ili niende nikazuru, niende nikaona, niende nikachunguza kweli kweli kama habari hiyo ambayo nimepokea, kama kweli wamebomoa mlango, kama kweli wamechoma mlango, kama kweli wamebomoa ukuta. Watumishi wa Mungu, mufahamu ya kuwa siri hii ya pili nayo ni siri ya maana. Nehemia anapoomba ruhusa ili aende akazuru, yawezekana umepokea habari ya uongo, lakini unapoenda kuzuru, hapo utakuwa na uhakika. Wakamruhusu na shika safari, anaenda Yerusalemu. Hata wakamtolea wale ambao wanaweza kumshindikiza. Nehemia anapofika huko na kweli akazunguka, ukisoma mstari wa 11 unaeleza ya kuwa akazunguka bila kuona mtu yeyote ndani ya mji. Anamaliza siku 3 anapozunguka na kuchunguza. Je, yale ambayo walinielezea ni kweli au ni uongo? Tusome mstari wa 11, sura ya kwanza mstari wa 11. Hivi nikafika Yerusalemu. Ametoka katika utumwa, ameenda kwao, amefika Yerusalemu. Nikakaa kule muda wa siku 3. Nikaamka usiku, mimi na watu wachache pamoja nami, wala sikumwambia mtu yeyote neno hili Mungu wangu alilonitia moyoni mwangu, ili nitende kwa Yerusalemu, wala nyama yeyote hakuwa pamoja nami ila nyama ambaye nilimupata. Nimefika Yerusalemu, nazunguka muda wa siku 3. Kuzuru ni kwa maana. Nawashauria nyinyi wazee wa kanisa, ninawashauria nyinyi viongozi wa idara mbalimbali, ninawashauria nyinyi viongozi wa madistrict, ninawashauria nyinyi viongozi wa mastation, ninawashauria nyinyi ambao hata ni washiriki.
Muda wa kuzuru ndiyo siri ya pili ambayo ilimsaidia Nehemia awe na changamoto ya kuwasaidia. Tatambua katika makanisa mamoja mamoja kuna wazee wa kanisa, hata akisikia habari ni kuitisha baraza. Baraza mkae, nimesikia ya kuwa msichana fulani basi aliendesha mambo mabaya. Sasa ni lazima tuzungumuze kama jambo hili linapaswa likaendeshwe namna gani. Katika maisha yako na katika mipangilio yako, haujawahi kumuona, haujazungumza naye, haujamuuliza maswali kama kweli kweli hiyo jambo lilimfikia. Unaikalisha baraza. Nikiwa mshiriki wa baraza hili, ni swali moja, je, umewahi kumuona mara ngapi? Hauwezi ukasumulia na kuzungumzia mtu ambaye hauyamuona. Hapana, haiwezekani. Ndiyo siri ya Nehemia kweli, alipofika huko Yerusalemu anatambua kweli ni kweli. Na hata ukiona yule ambaye ameendesha mambo mabaya na ni hali ya kizembe ambayo aliyaishi, na utaweza kumsaidia na kumtolea mashauri ya kuwa, lakini hivi nimekuona na umekubali yale ambayo nilikuwa nimeyasikia, usirudilie tena, lakini ufahamu ya kuwa hivi imeonekana hadharani, kanisa itatatua na hapa unaweza ukayaleta kwenye baraza. Kuna washiriki wengi ambao wamefikia katika hali hii, hata wamesingiziwa, wanasikia habari hata pale telefoni ya kuwa tumekuondosha kanisani kwa sababu uliendesha mambo fulani, na haja hakuna hata mzee mmoja ambaye ameonana naye. Lakini Nehemia anatusaidia. Unapokuwa umeendesha maombi, unamzuru, unaenda hata kuzuru na kanisa, kwa sababu kila mara sisi viongozi tunasikia ya kuwa kanisa fulani basi na tabia mbaya, yanafarakana na mchungaji au yanafarakana hata na watu wengine, basi natomboka na huko ku office kwa sasa nimesikia kitu fulani hivi, sasa nyie wote ninawaondosha kanisa na huko kubiri. Hauyapafika hata siku moja. Yawezekana unaweza ukaondosha washiriki, kumbe ni kosa ya nani? Ya mchungaji. Yawezekana ukawaondosha, kumbe ni kosa yenu si nyinyi viongozi. Unapofika hapo wanakueleza magumu yetu ni haya, ni haya, basi utusaidie kama tunaweza tukaendesha namna gani, lakini magumu ni hayo tumeyatoa. Unapokuwa ukizuru, hiyo ndiyo siri kubwa ya kazi. Muulize mzee Mgarukira, ni mashauri ambayo hata mzee alikuwa akinitolea. Usikose kuzuru washiriki wazee, viongozi wa wilaya, usikose kuzuru washiriki wako. Mshiriki anafikiwa na ajali, anapokea hata ujumbe ni wa huzuni, lakini hauna hata wakati wa kuenda kumwombea na kumfariji. Mzee wa kanisa, mchungaji wa wilaya, soma kanuni za kanisa. Ukisoma kanuni za kanisa, kazi moja ya wazee wa kanisa ni lazima azuru washiriki. Ukisoma hata na katika kitabu Biblia, la Bible du Pasteur, ukisoma hapo wanaeleza namna gani tunapozuru tunaweza tukasaidia hata washiriki. Lakini wachungaji ingawa wote sina nao hapa, lakini wamoja wamoja ambao wanakuwa hapa mtaelezea wengine. Mchungaji ni lazima afahamu nyumba zote za washiriki wake. Si hivyo wa pastor? Ndio. Ninaweza hata nikauliza waimbaji, je, wazee au mchungaji wenu amewahi kuwazuru nyie wote hapa? Sasa ili kunikuta ya yule anastahili kuwa mvile sasa. Lakini yule ambaye hazuru ni lazima tumtupe kule kama ndio wapi. Nyabiondo kama ndio wapi.
Yale ninayoyatangaza ni ya kweli, kwa sababu wale ambao wanaweza wakatumika katika mji, na katika mji ndipo kunakuwa majaribu na maswali ambayo hata wengi wanakuwa nayo, wangeuliza wachungaji, wangewazuru na wangeonyesha magumu yao namna yaombe. Asante kwa pastor wa hapa. Ni nani? Ndio. Felicitas. Haya. Uendelee na kuzuru. Kila nyumba waifahamu. Yule anastahili. Nukuta ya bie ninainote. Mchungaji wa kwanza ambaye anazuru, sijui na jina lake, wewe nani? Ha? Obed. So, jina ya Obed. So. Hiyo ndiyo anatumia siri ya Nehemia na washiriki. Mimi nilishaka wahi kuongoza wilaya, unapangilia kila nyumba na kila familia, na wale hata wanakuwa kwenye shamba zao. Utatambua ya kuwa hata washiriki wanakufurahia, wanakupenda wakati unapoingia kwenye vijiji kwao. Hauwezi kukosa kule bila kukula kuku kukula, kwa sababu wanafurahia kuwa mchungaji wetu amefika. Sawa, tachukua hii kuku tapelekea hata mama yule ambaye hazuri takofia kamwako tu. Ndiyo kazi na utambue ni hata nilielezea wa moja wa moja huko. Nilikuwa na mchungaji mmoja hajui kufundisha vizuri. Alikuwa akifundisha na watu hawawezi wakasikia kama anafundisha nini, lakini alijua kuzuru. Hiyo ndiyo sekre yake. Utatambua ya kuwa wilaya yake ilikuwa ya kwanza kutoa zaka, lakini hajui kufundisha. Akienda kwenye programu ya kufundisha, basi unakosa kama alisema nini, lakini anapozuru anatoa mashauri mazuri. Ndiyo maana kila mmoja anakuwa na kipawa chake. Sio kusema wote wanajua kufundisha unyumba, sio kusema wote wanafahamu, wanajua kufundisha vitabu vya roho ya unabii. Kila mmoja ana kipawa chake. Na kazi ya Mungu inafanya nini? Alikuwa akigawia mchungaji yule alikuwa mtu wa mayele. Alipokuwa akipangilia, anauliza sasa maswali kwenye baraza. Mnapenda sasa washiriki watolee semina gani? Asema tunapenda semina ya Ufunuo na Daniel. Yeye anajua ya kuwa yeye kueleza hajui kueleza. Lakini miongoni mwa wazee wake kuna wale ambao wanajua Ufunuo na Daniel. Anagawa programu. Sawa. Mzee fulani programu ya siku ya fulani tutatoa Ufunuo na Daniel. So matunda ambayo yanatokea ni kwa jina lake, si kwa jina la mzee. Na kazi inafanya nini? Na kazi itawasumbua wenyewe wa viongozi wa wilaya. Unawazia na kuamini ya kuwa kazi yote, matangazo asubuhi ni wewe, sermo ya onzer ni wewe, na katekisimu kama katesheze ya asubuhi ni wewe. Gawia kwa wale ambao wanakuwa na vipawa vya kufundisha, yatakayotokea ni kwa jina la nani? Lako. Wilaya ya Obede imeendelea, lakini yule aliyetoa ufunuo ni huyu, si ninyi mko naimba na watu wanafurahi. Asikia Obede ni yeye anaimba. Ukizuru sekre ya bibi. Wazee wa kanisa nadhani mko nasikia bibi. Viongozi wa wilaya ambao walibahatika kushiriki hapa, hii sekre muende mukaitumie. Na hata nilitoa ahadi jana kama ni juzi, nilikuwa nikisema katika wilaya hii ambayo nitasomea, nitakuwa nikiuliza ni wangapi ambao wamezuriwa na mchungaji Petra. Hiyo ndiyo question ya evaluation ya mchungaji.
Ila naye baki kitandani, anabaki kwenye ofisi yake. Wilaya ni ofisi? Hapana. Wale ambao wanakaa kwenye ofisi ni wa department na wa kwangu. Lakini kiongozi wa wilaya na wa station ni lazima zuru, na kazi itaweza kuendelea. Nehemia anapozuru anaendesha kazi, anaenda kwenye siri ya tatu. Maombi, kuzuru, tunafika kwenye mstari wa 17. Nehemia anawashirikisha wengine wote mambo ambayo aliyaona. Alipokuwa amezuru, ametambua ya kuwa ni kweli, anawaitisha wakazi wote wa Yerusalemu, napenda tuonane. Wanakubali mwito, wanafika kwenye mwaliko huo, kwenye wale walikuwa wakikaa na wanazungumzia na waonyesha hali ambayo mji umeonekana. Umetambua ya kuwa nini, upango yote imekomolewa na mlango yote imechomwa. Je, hiyo ni hali nzuri ambayo inaweza ikaonyesha maisha na hali ya mji ambao ni mji kapitale, mji mkuu wa Mungu, Yerusalema. Watu walikumbuka na wakawaza na wakakumbuka ya kuwa kweli tumeingia kwenye aibu sasa. Mji ambao ulikuwa mzuri, upango haiko na milango haiko. Wakaamua ya kuwa hivi umetushirikisha, tunaamua ya kuwa tutajenga. Siri ya tatu, ushirikishi. Nianze soma kwanza kwenye mstari wa 17. Kisha tena ni Nehemia, yale yote ambayo nikanayasoma ni Nehemia anayeyasema. Kisha nikawaambia, ilikuwa amewashirikisha, anawaita, anawashirikisha. Kisha nikawaambia, munaona hali hii mbaya tuliyo nayo na namna Yerusalema una hali ya ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Njooni na tujenge mji wa Yerusalema ili tusiwe shutumu tena. Ni neno la Bwana. Amewakusanya, anawaelezea hali basi, na kweli wanatambua ya kuwa mji imeharibu na umeleta aibu kwa jina la Mungu. Basi tunaamua ya kuwa tutajenga. Ukiendelea na usomo, kwa sababu anawashirikisha washiriki wengi, sio washiriki wa viongozi wengi wamewazia ya kuwa wao pekee au kundi fulani wanaweza wakaendesha kazi na mipango wao wenyewe bila kushirikisha. Katika baraza mnakaa mnasema, boss, na ni lazima hasa tununue kitu fulani. Sisi baraza hatutaambia washiriki. Mipangilio ya majengo mnaweza mkaimaliza wenyewe nyinyi viongozi wa baraza. Hapana. Na mnapangilia mambo mengi bila kushirikisha washiriki. Kanisa la Bwana, wale ambao ni wapatro wa kanisa ndio washiriki. Napokuwa na mpango wa ujenzi, mnawaitisha. Kanisa letu limekuwa ndogo. Hili limekuwa ndogo kwanza. Sijui kama mtajenga etage, kama mtajenga nini, ili watoto wao wakihudumia juu, sawa. Takuwa, lakini watawashirikisha. Kwa sababu wengi ambao wanakuwa nje. Hata nimeona wamoja wamoja wa waimbaji wametoka hapa, nimewatazama wameenda kule. Mko niwazia kama siwaoni. Ningewatangazia mwende mko wameenda kule. Hiyo ndio hatari ya kuwa mvile. Namaliza kuimba tu, nyinyi mnafurahia tu nyimbo, kisha kumaliza Sorti. Sio wamesortire pale. Niliwaona. Walikuwa mkiwaza kama si wao. Hiyo ndio hali ya mwisho. Tu ni kufurahia kuimba basi. Hiyo ndiyo hali. Wakirudi mtawajulisha. Wakirudi. Lakini walikuwa watatu. Sasa hali hiyo alipokuwa amewashirikisha wakatambua ya kweli ni lazima nasi tutachangia mpango huo, tuanze kujenga, tutajenga, tunaambatana na tunashiriki wazo lako. Basi mara moja wote wakakubali, wakatambua ya kuwa ni lazima wajenge kufuatana na maelezo yake. Kitu kizuri ambacho waliandaa na wameshirikishwa, na hakuna mtu ambaye anaweza karealize kitu bila kushirikisha watu. Ninawashukuru kwa nyumba Sandra Dakai ambayo ilikuwa ambayo tulitumia kama siku muda wa siku 3. Ninaamini ya kuwa ni kushirikishwa tu. Hamungeweza jambo lolote na field haiwezi kueneza hiyo bila kushirikisha washiriki. Si kila mmoja atoa mchango. Hiyo ndiyo secret ya Nehemia. Na mkaamua ya kuwa ni lazima tujenge hiyo centre d'accueil. Ndio, okay. $1, $5, $10, wa 50 na wasa basi. Na yule amebarikiwa naweza katoa 5 walizitoa na batima ilishaka. Mubarikiwe kwanza. Sawa. Ndio maana watumikaji wote wa makanisa, wa mawilaya, katika makundi madogo madogo, mwige mpango wa Nehemia. Na hata hawa viongozi watakapoleta mipangilio, sekre ya Nehemia ndio watumie. Mnapopangilia mpango fulani, mnaomba, mnazuru kama mnaendesha mpango fasi fulani, na kuambia, mnashirikisha watu. Nehemia alipokuwa mmewashirikisha, lakini niwaelezee ya kuwa kama hata unaendelesha hata mpango ya kanisa, maadui hawakosi. Nehemia anapangilia, amewashawishi wote na watu wamekubali, lakini kulikuwa wanaume kama watatu, Sanbalati na Tobija. Na katika kanisa wale hawakosekani wanakuweka. Ningekuwa huku ningepata Wasanbalati wenyewe walikuwa kanagombana na Sandra Dakaya. Hawawezi kukosekana katika makanisa. Ambao wale wanakatisha tumaini kwa wengine, wanasema pana, mtaweza hiyo, mtaweza namna gani? Mko na pesa pana. Wale wako na wanyonya pesa hizi watazipekenya pale. Hawatajenga. Wanapoendesha haya maneno na yanakatisha tumaini kwa wengine. Na Sanbalati naye pia alionekana hapo pamoja na Tobija na watatu wanakuweka, lakini watumishi wenzake. Ingawa wale walionekana, Nehemia alisema maneno ambayo ni ya tumaini. Hata tukitangaza hapa tuwe na mpango wa kuongeza kanisa hili, au tunabomoa, tutaongeza juu ili watoto wawe na kanisa yao juu, na sisi wazee tuwe tukisomea chini, kwa sababu tukienda kule juu na tutaanguka kwenye maeskalia. Watoto wao wanakuwa na nguvu, watakuwa wakiruka kule juu. Ninyi wote hamtakubali. Sanbalati iko humu. Si mnakuwemo? Si mnakuwemo? Wanakuwemo. Sanbalati wako humu. Tusome sasa siri ambayo ilimsaidia Nehemia. Alafu nikawajibu, anajibu Sanbalati na Tobija.
Wale ambao wanawakatisha tumaini. Alafu nikawajibu na kuwaambia, Mungu wa mbingu yeye atatubariki. Kwa hivi sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini nyinyi hamuna sehemu wala haki wala ukumbusho katika Yerusalemu. Neno la Mungu. Anamtumainia nani? Ni kwenye shairi la 20. Maneno ya tumaini ambayo anayategemea anapomtumainia Mungu ya kuwa nyinyi hamwezi jambo lolote. Sisi tunaanza kujenga, tunaendelea, na Mungu atatubariki. Pweta. Kiwa mzee wa kanisa, natambua Wasanbalati wanakuweko, ufahamu ya kuwa usipokuwa na tumaini kwa Mungu, kazi yako itashindikana na haitaendelea. Tunafika kwenye sura ya tatu. Sura ya tatu. Sasa ni siri ya tano. Nehemia anapokuwa anamtumainia Mungu, anawajibu wale maadui Sanbalati na Tobia, wakanyamaza, wakawa kimya, wao wanaendelea. Sura ya tatu anatambua ya kuwa yawezekana kazi inaweza ikashindikana. Anagawa kwa kila mmoja sehemu ambayo kila mmoja atachangia. Nehemia siri yake nzuri anapomtumainia Mungu, lakini wote kanisani katika mji wa Yerusalemu akasema kila kabila ina mchango ambao utatoa. Makabila 12 na kila jamaa. Hata ninaposoma sura ya tatu hiyo, wa biashara walitolewa sehemu yao, Walawi walitolewa sehemu yao, wajane walitolewa sehemu yao, mayatima walitolewa sehemu yao, na wakulima walitolewa sehemu yao. Na kwa mwisho akasema mimi na mimi nina sehemu yangu ambayo natoa. Kuna wazee wanazoea kutangaza na hawatatoa. Tunajenga kanisa. Okay, mulete. Kila mmoja analeta saa dola na wengine, lakini utachunguza katika receipt haya toa hata. Na washiriki wakitambua hii wanaregea kusema hapana, mwenye kanisa hakutoa, yawezekana huyu ana mpango fulani. Nehemia naye akatoa sehemu yake. Na hapo ni watangazia ya kuwa na kanisa iendelee katika mambo ya kiroho. Kila mmoja anahitajika awe akishirikishwa katika matengenezo, kwa sababu kuna uzembe unaoonekana kwa ngambo ya wababa. Wasaidiwe kwenye waondoshwe na kurudishwa kanisani, waachane na uzembe ambao unaonekana kwao. Wawe wa mama, wawe wa baba, wawe wa wasichana, wawe wa vijana, hata na waimbaji, kila idara utatambua ya kuwa kuna uzembe unaoweza kuonekana kwenye waimbaji. Msipowakemea na kuwaarifu, mtaacha kanisa inazembea. Ndiyo maana kila mmoja kanisani asiachiliwe, ashirikishwe katika kazi na katika matengenezo, ili matengenezo haya yafaulu. Watoto nao washirikishwe katika matengenezo, wawe ni waimbaji washirikishwe katika matengenezo, wawe wa baba, wawe ni vijana, kila mmoja ashirikishwe. Ndiyo siri ambayo Nehemia alipokuwa amegawa kwa kila taifa na kila kundi na kwa kila aina ya kazi, watu wakakusanya mali.
Wakaleta vitu, wakaleta mambo materiali ambayo ni ya kujenga ukuta na ya kutengeneza. Hata akatoa na Walawi wale ambao walikuwa wakitoa matangazo. Ukisoma kitabu cha Nehemia pale, alisema nyinyi ambao mnazoea kutangaza matangazo, mnatoa kama matangazo kwenye estrade, estrade hiyo ni yenu kwanza. Msikuwe mkitangaza kwenye hamkujenga. Estrade ile kama ni itakuwa mzuri, kama ni mbaya, ni ninyi ambao mtakuwa mkisimama pale. Nehemia mtu wa bie. Naona wanakutengenezea sasa na kwenye utakuwa natolea matangazo. Hapana. Na wewe jenga kwako kwanza. Hali ambayo iliniletea nifikirie sana ni wakati wajane na mayatima nao wanatolewa kifiko. Wale ambao hawana bwana, wale ambao wazazi wao wamefariki, wanatolewa kifiko. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza akaacha. Wawe wazee, wazee wakongwe, nao walitolewa kifiko chao. Na kanisani msiwasahau, msiwadharau. Nimetambua ya kuwa wazee wa mama wa baba, na katika uaminifu ndio wao hata ni waaminifu wa kwanza. Kitangaza ya kuwa tuna mchango wa kujenga nyumba, kila mmoja atachangia $10 au $50. Watakaoanza kumaliza ni wazee wakongwe. Yeye anaomba, anatoa na yote anayokuwa nayo. Hivi mimi napenda kanisa hii ijae, kama alikuwa anaweka sengante anaitoa. Unaweza ukatoa sengante kama uko na sengante peke. Unagawa atoka kamisi aka kakarante katakuwa nikakiba kwanza nitoe dishi. Lakini mzee yeye anatoka zote. Ninaamini ya kuwa Mungu atanibariki. Natoa sengante. Na kweli kesho yake tena wanamtumia zingine. Nabarikiwa. Ndiyo, anayetoa anabarikiwa. Siku nyingine nitawatolea kama mfano kwa yule aliyetoa yote na anabarikiwa. Akapata aliyeyatoa akayapata mara tatu. Alikuwa mama mkongwe ambaye akatoa ng'ombe yake iliyokuwa ikimletea maziwa, na maziwa hayo ndiyo alikuwa akiyauzisha, analeta pesa za masomo, kama ni magonjwa na malezi ya watoto. Hata watoto hata walimhamakia wakasema, kichwa yako si haribika wewe. Unaweza kutoa ng'ombe na tutakuwa na kulia wapi? Na pesa za masomo tutazitosha wapi? Wewe ambao unaamua ya kuwa ng'ombe unaitoa. Akawaeleza kwa upole, akawaelezea akasema, nyinyi mnaamini ya kuwa aliyetutolea ng'ombe si ni Mungu? Basi sinaweza ikagonjwa hapa na inakufa. Na mtafanya nini? Ikikufa na mtafanya nini? Basi si mtaendelea tu kuishi. Hivi nyinyi kwanza mkubali, sawa, tunamtumikia Mungu. Akatoa ng'ombe. Hata na wazee nao walisita sita sana kuichukua. Mama mzee aliyetoa ng'ombe, wazee wana sita sita. Wanasema pa huyu atakuwa mzigo kwetu. Tukichukua ng'ombe yake ni ile tu anayekuwa nayo, huyu atakuwa anafika kwenye baraza anatuuliza pesa za kukulea. Atakuwa akifika kwenye baraza anaomba pesa za masomo. Wakamaliza juma na hawachukue ng'ombe. Kisha juma moja akafika kwenye baraza kama wachungaji wazee, kanisa imejaa hao. Mulieleza ya kuwa washiriki wengi wanaabudu nje, na nimetoa ng'ombe na juma imeisha. Munieleze ya kuwa kanisa imejaa, wale ambao walikuwa wakiabudu nje hawaabudu tena nje. Si wakanyamaza, kakosa na jibu.
Basi wakawazia wakasema, huyu akienda kwenye field huyu na anatushitaki, basi na kazi yetu inaishi. Sasa wanaamua, wanasema bana, diakoni wewe uende kuichukua. Wakaenda kuichukua wakaifunga, na wako nasubiri kama hataweza kulalamika alibeba. Viongozi hapana, hawaamini hata na sadaka ambayo wazee wanatoa. Kanisa kama haiwezi kuendelea juu ndio ni makosa ya wazee na ya wachungaji. Wanaifunga pembeni. Kisha tena juma ingine wanatambua ya kuwa mama mzee hajawahi kuwauliza hata pesa za chakula. Nasema hapana, tuuzishe sasa, tupeleke pesa kwenye kanisa. Mwezi mmoja mama hakuwafikia. Mwezi wa pili mama hawakuwafikia. Mwezi wa tatu ukafika wa kanisa. ONG moja ikawaita wajane. Basi naye akaenda huko akakubali Mungu. Napofika huko kila mmoja alikuwa akiingia yeye mwenyewe peke peke. Naeleza magumu namna anaishi, namna walipo chunguza wote ambao wajane wote ambao waliingia wakaulizwa maswali, yule mama mzee mkongwe wakamtolea ng'ombe tatu. Aliyekuwa na ng'ombe moja anapokea ngapi? Tatu. Mungu ana mpango katika maisha yako. Akipangilia kukubariki na atakubariki, lakini wewe kwanza uwe mwaminifu. Ndio maana katika mambo ya kutoa, ya utoaji, musizara. Kuna na wengine hata wanaacha wengine wasitolewe hata kifiko kanisani. Mose wazaro wake kulwa. Nasema kucha cha kwetu kule. Unajua wake kule. Unawajua? Wazee wa kongwe. Anaikala na aenda kwenye kanisa, naenda na mute na fimbo, lakini nawaambia akibarikiwa na atatoa. Nilikuwa na mama tati. Aligonjwa macho. Alikuja kutunzishwa hapa Ruhengeri. Zamani, nikingali katoto. Sasa walipofanya operation ya macho, yote ikafungua. Anapofika kunyumba Butembo, walikuwa wakimletea sadaka. Tati muaminifu. Hakuna mwaminifu kama tati. Namletea pesa, anaziweka kwenye anasegemea na haona hakuna mtu atakayegusa pale kama zaka haiondoshwa pale. Kama hamna chakula omwe mulale bila cha kukula, lakini kama mchungaji hayakuja au mzee aondoshe zaka na hamtakula. Na tuko watoto tulikuwa wajanja na sie, tunapotambua ya kuwa hatuna chakula ni kumwalika mchungaji. Mchungaji, uje ukatuzuru. Kwa sababu tulikuwa tukijua ya kuwa wageni ambao wanamfikia wanamwachia pesa, anazitia kwenye msegemeo. Jaribu kugusa pala na kusikia ni nani anayegusa hapa, ni nani yule. Basi. Na kweli mchungaji akifika alikuwa akifahamu mtu kwa sauti. Ni wewe fulani? Ndio. Basi unavaa vizuri, ukuja ni vizuri. Kisha mazungumzo, mnaomba, kisha maombi anasema bana, mbele kurudi, jaribu kuhesabu kama hapa kuko ngapi. Ondosha zako uzipeleke. Na hapo Zile ambazo zilibaki anawatolea. Mlihitaji chumvi, mlihitaji samaki, sasa muende. Bila hiyo mzee asipofika pale na mtalala mmekunywa maji hapo. Hamtakula kama zaka haiya orosho. Je, unakuwa na imani hii? Unakuwa na imani hiyo, unaweza lala bila kula kwa sababu zaka haiya ondosho. Au utaanza sema mimi najikopesha kwanza, nitakuwa nalipa baadaye. Bo, niandike hapo. Na ushakula zaka? Ha. Bo, sasa tuendelee. Pale niko naeleza ya kuwa hakuna mtu anayeweza kuachiliwa awe maskini kiasi gani. Ana mchango ambao anaweza kutoa. Na hiyo ndiyo ilikuwa siri ya Nehemia. Yeyote kanisani katika mji wa Yerusalema, kila mmoja alitolewa sehemu. Na kweli kazi ikaendelea na akawa mshindi kwenye sura hiyo ya tatu, akamaliza kujenga. Na Nehemia ametoa sehemu yake, wabiashara wametoa sehemu yao. Sura hiyo ya sita sasa, sura ya sita tuna siri ya mwisho ambayo inamfikia Nehemia. Tunapopangilia mipango ya matengenezo, kila mmoja ni lazima asaidiwe katika mambo ya matengenezo, kwa sababu wa vijana wanaweza wakaleta aibu katika kanisa. Yawezekana wamama wanaleta aibu katika kanisa. Yawezekana wasichana wanaleta aibu kwenye. Yawezekana watu fulani, kikundi fulani kinaleta aibu. Ni lazima kila kikundi itolewe mambo yao ya kuchangia matengenezo. Siri ya mwisho, Sanbalati pamoja na Tobia tena wanarudilia napangilia, wanasema hao wameweza sasa, mambo yameendeka. Wanapoendelea kujenga tufanye nini? Sasa hawa mandada mene wanaandika barua kwa Nehemia, uje kwanza tunazungumza kuhusu mambo. Yeye anatambua ya kuwa wanapangilia atakapotoka huko kazi itafanya nini? Itasimama. Wanaandika barua na wanatuma mtu, wewe mwenyewe peleka hiyo barua, tofahamu ya kuwa barua hiyo ili mufikie. Anasema kweli umeleta barua, lakini sitaenda huko kwa sababu mpango mnao ni kusimamisha kazi. Mpango wa tatu. Sasa wanamwevite, nasema wewe ambaye unachukua barua usimwache, napofika huko uje naye. Akasema sitaweza kwenda na huko. Mimi kazi sipendi isimame. Jambo ambalo linamfikia, nasema pana, hawa watu yawezekana wataweza hata wakapangilia vita hapa. Sasa nyinyi wajenzi, kila mmoja napofika aje na mpanga sasa. Nakuja na marto yako na nini ya kujenga, lakini usikose mpanga. Kama wanakuja kwenye vita, wanakuja kutushambulia na tunawapiga na tuko na jenga. Nehemia wabie kazi isisimame. Na kweli anawatolea mpango ili maadui wakija wagombane nao, lakini kazi isifanye nini? Isisimame. Jua kuepuka magumu ambayo yanakuwa. Kiwa na hekima hiyo, kwa sababu kuna washiriki ambao wanakuja wawe mtego kwa mchungaji, lakini uwe na ujuzi wa kueleza ya kuwa kweli umefika. Sasa enda elezea wazee wako, ndio wao wataniletea shida. Sivyo? Nilishakajua washiriki wengi hivi tumehamisha washiriki, tumehamisha wa viongozi wa mawilaya.
Katika mawilaya kuna kuwa wajanja ambao ni Sanbalati na Tobia. Washiriki wale watawafikia, watawaletea makosa yote yenye iko kwenye wazee. Wanapojileta ili muwapende kuliko wanani, kuliko wazee. Sasa kumbe ni mtego. Lakini tutakapochunguza utatambua ni wao ambao ni wajanja, ni wao mabandia, hata wanakuletea na nguo. Ba ulisha kwa mgeni sawa. Mama atakuwa anavala kikombe kabi. Kumbe na ni sumu. Pamoja papataka. Baliko huko. Mko babi. Mko babi. Wanakuweko washiriki. Wajanja wanaanza kukorombe mchungaji. Sasa anapofika kwenye baraza, nyie wazee mnashangaa, huyu anashikilia hawa wabandia, kumbe na washaka mletea kati yetu wewe. Ninajua gizi viko huu huwa nakatala pale pole tu. Sasa Nehemia yeye akapangilia kuhapendi kuachana na kazi ipate kusimama. Na mwisho kazi inaendelea na ikafaulu ya ujenzi, na ukuta ukajengwa na milango ikarudishiwa. Nehemia anafika mwisho, anafaulu kwenye siri hizo sita. Na kwenye siri hizo sita ninawaletea hizo siri ili kila mmoja azitumie. Tunapoongoza mawilaya, tunapoongoza kanisa, tunapoongoza vikundi na washiriki pia, tunaposikia habari mbaya kwa mwenzetu, usitangaze, anza enda mzuru na kumwona. Nehemia hakuachia pale. Tutamaliza kitabu cha Nehemia leo. Si tumefika kwenye sura ya 6. Mmechoka? Mmechoka? Si mlifurahi? Mlifurahi na mko naimba hapa. Si nyimbo walitilia mfululizo hapa. Sasa hamna furaha tena. Nimalize kwanza. Sitakuiweka tena huko. Kwa sababu mmesema mnazoea kuchoka. Si mmechoka? Mnaamini ya kwanza sitakuyaka tena. Nimalizie sasa sehemu ya mwisho. Sehemu ya mwisho, Nehemia akawashauria katika mambo ya kiroho. Aliendesha mambo ya ujenzi, mambo ya kiroho, mambo matatu. Sababu gani Yerusalema ilibomolewa? Ya kwanza, hawakuheshimu Sabato. Walikuwa wakiendesha kazi siku ya Sabato. Hata na makuhani walikuwa wakiacha, hawakuwa wakipumzika hata Sabato. Na sasa ukichunguza utatambua hata wa biashara na wa moja wa moja tunaendesha kazi siku ya Sabato. Wale ambao niliwaona na wako wanaenda pale. Unaweza kama walipumzika Sabato leo? Hapana. Wao tu ni kuimba na kujitembeza. Ile kisomo tulishakajifunza cha mingi, si tunajitembeza kwanza. Niwatolee shahidi kwa sababu tunajielekeza kwa kumaliza. Ingawa mnachoka, ni mashauri ambayo ninawatolea. Sisi tunazungukaka, sitawaonaka. Mnawaza kama nitawaona tena? Hapana. Hamtanionaka tena. Niko mara ya mwisho hapa. Tafundisha nafasi nyingine. Hivi mji ya Goma si ni mji mkubwa. Ni lazima mcheke na mfurahi sasa. Nehemia 10 mstari wake ni wa 31. 10 tunavukia kwenye sura ya 10. 31. Nisome 31.
Na mataifa ya nje wakileta biashara au chakula chochote siku ya Sabato. Na Nehemia anawakemea kwa sababu walikuwa wakienda kwenye biashara hata na siku ya Sabato. Matengenezo napoileta nasema bo, hivi hawa wamezoea vibaya, ninafunga mlango. Wale ambao wanazoea kuingia usiku wanapotoka kwenye biashara yao hawataingia. Na karibuni tutakuwa tukifunga mlango. Kichelewa kwenye kanisa tunafunga kama Nehemia. Yeye alifunga upango. Kama unakuja na unachukua mashandiza yako au kuni, unalala nje na utaingia kisha Sabato. Hiyo ndiyo mpango ambao Nehemia aliuchukua kwa sababu watu walikuwa wameharibu Sabato. Nehemia niwaambie matengenezo. Na mkizoea kitu fulani ambacho hamupendi kurekebisha, na hawa wazee viongozi hao wanaweza wakaamua ya kuwa huyu kwa sababu hasikia, muwe mkimuondosha, na wanauondosha. Si wana uwezo huo. Msiposikia na wanawakemea na wanawaondosha. Kunakuwa watu ambao wamezoea kitu na hawezi wakafahamu ya kuwa kila ambacho wanaendesha ni makosa. Jambo la pili. Sasa Nehemia akatambua ya kuwa ubaya ambao walikuwa wakiendesha ni katika kitabu cha Nehemia 13, tena ni 10 tu, 10 na 13 tu inaeleza ma 13:2, tukajifanyia maagizo ili tutoe sehemu moja ya tatu ya shekeli kwa utumishi wa nyumba ya Mungu wetu kila mwaka. Wakatoa sadaka na kwa mikate ya onyesho na kwa sadaka ya unga wa daima. Na ukienda kwenye shairi sura hiyo ya 13 tatu tangu mstari wa 5 unafikia mstari wa 13, hata na Walawi nao walisahau kutoa zaka. Akawakemea, ni nyinyi mnasababisha kuharibishwa kwa mji wa Yerusalemu. Akawaletea changamoto na kila mmoja kwenye mshairi la 32 wakawa waaminifu katika maisha yao, tangu Walawi na makuhani na wazee wa makundi pamoja na taifa lote. Nehemia mtu mzuri ambaye analeta matengenezo ya kiroho, ndiyo hata tunahitaji katika maisha yetu. Je, sisi sote hapa ni waaminifu kwa kurudisha zaka? Tumebarikiwa muda wa juma moja. Je, tumetoa zaka kamilifu? Ni Mungu anayejua kama ulifaidika na ngapi na umemrudishia ngapi. Ndiyo maana kama una magumu, wimbo ambao wamama walituombea, walitutolea, fungua moyo wako Yesu apate nafasi, ni yeye atakayekuwezesha. Ukikumbuka yale ambayo haukuishi uaminifu katika maisha yako, tangu sasa unaamua ya kuwa Mungu, kumbe nilikuwa nimeiba zaka, nisaidie niwe mwaminifu tangu leo, na hiyo ambayo hata nimekula nitairudisha. Basi siende na nisitolewe laana ambayo itakayotoka. Jambo la tatu, Nehemia matengenezo ambayo anayakamilisha ni kwenye mstari wa 30 tena Nehemia 10. Kisoma hapo. Wa vijana katika Yerusalemu walikuwa wameleta wabinti wapagani na waleta kanisani, wanawaleta katika mji. Nehemia akasema, nyinyi mmeleta aibu kanisani. Sasa wale mapagani Ambao mmewaleta muwarudishe. Ukisoma vitabu vya roho ya unabii na hata katika Biblia, akawatosha kwa makazi na kuwaondosha katika mji, anawafukuza muende kule, nyie mko naharibisha taifa la Mungu. Ninawazia kama divorce ilikuwa inakubaliwa wakati huo. Nehemia yeye hakujali hata divorce. Mwende divorce wake mumewatosha katika mahali pabaya, wale muondoshe, mtoke huko, na wafukuza. Ninawatangazia maisha ya kiroho na matengenezo ambayo tunahitaji katika kanisa ni kwenye vitu vitatu ambavyo ni vitakatifu: ndoa, zaka na sadaka. Namna gani wengi wameharibisha ndoa zao, wawe wa mama wawe wa baba, ambao hata wamebarikiwa, anapobarikiwa anatafutisha wa pili. Wawe wa mama ambao wanaendesha biashara wanabarikiwa, wao hawalipake hoteli wale wamama hawalipake hoteli, nalipaka wewe. So wanasema kama nitalipaka mbele mbele, kama ni wewe nitalipia mbele kule mbele wewe. Ninajiuliza kama hawa wamama wataendaka mbinguni wapi hawa? Talipia mbele wapi? Ndiyo hali ya leo, kwa sababu wengi ambao wamebarikiwa wameharibisha nyumba zao. Wawe wa vijana wetu, wawe wasichana wetu, hawezi akaolewa na ni bikira, na tena anakuwa mjanja. Nyie wazee wa kanisa muwe mkichunguza vizuri. Binti anafika kanisani, anabatizwa, kisha juma anaolewa. Orchestre tu ana orchestre sasa hivi, kwa sababu hawezi wakanikubalia nipeleke mbuzi kwenu. Bo, sawa, wewe utafika kukanisa hivi wanatangaza ubatizo, utakubali ya kuwa umekubali. Ndiyo, anabatizwa, kisha juma ambo mbuzi zinaenda. Huyu aliye kubali jana na leo kumbe ka kijana kakaliorkestre hivi wasinikatalie weye waanze kutufukuza. Anaingia kwa sababu alipata kijana, na kijana asipokuwa wa imani, na yule binti naye atatoroka kanisa. Mabinti, niwatangazie ya kuwa muishi katika uaminifu na Mungu awasaidie. Na ninazoea kusema Mungu asipowasaidia sasa nyinyi wabinti, basi sijawaona huko, lakini kule Mbutembo katika vijiji kule, ile hetoto ya kidogo kidogo ya kenza haisha kazala mtoto. Unakaona na kana chukua mtoto, unakauliza huyu ni mama yake ni nani? Huyu ananizarau, huyu kwa siwezi nikazala mtoto. Mtoto anazala mtoto. Hiyo ndiyo hali ya leo sasa. Lakini mabinti niwatangazie ya kuwa wa vijana, kama umezaa basi ufahamu ya kuwa kijana kumpata ni bahati. Remorke, mnajua remorke yenyewe ya kukokotaka zingine, kwa sababu ukienda chukua binti ambaye amezaa ni remorke, atakuletea na mtoto ambaye si wako, na remorke hizo tushazikataa. Hapana. Na nyinyi wazazi, na wewe unaweza ukakubali kweli. Mwaliana anakuja na remorke, anakusumbua, na tena ukatae mtoto, ukatae mtoto, na umekataa nani?
Sawa. Haya ndiyo magumu katika maisha ya unyumba. Nyinyi binti zetu muishi katika uaminifu mpaka Mungu atakuchagulia wako. Kwa hivi mambo matatu haya ambayo nimewatolea, Mungu atuwezeshe tuwe waaminifu katika maisha yetu. Kwa hivi atakayetuwezesha ni Mungu pekee. Na shairi ambalo walitusomea katika kitabu cha Waebrania 12:14, tafuteni amani na watu wote, tafuteni utakatifu, utakaso. Bila huo utakatifu hakuna yule atakayemwona Bwana. Utakatifu na utakaso tutauishi tutakapotumia siri za Nehemia na hivi vitu vitatu ambavyo ni vitakatifu. Mungu atusaidie tuwe watakatifu tunapotafutisha utakaso, ili tuachane na mambo ambayo shetani amepangilia katika unyumba, ambayo shetani amepangilia kwa kuharibu Sabato, ambayo Mungu ameharibu, amevitoa kwa kuharibu. Tusiwe waaminifu wa kutoa zaka na sadaka, lakini muweza vyote ni Yesu. Yeye atakuwezesha. Fungua moyo wako kufuatana na wimbo ambao ulitolewa. Yesu atakuwezesha ili uwe mwaminifu unapotunza Sabato, unapokuwa mwaminifu wa kutoa sadaka na zaka, utakuwezesha ili uwe mwaminifu kwa kupumzika Sabato kikamilifu. Mungu awabariki kwa jina la Yesu.